Yeah, ninarudi tena, my viewers wherever you are. This is Missionary Elisha Masaku, or a prophet in the village, yani nabii kijijini. Nafanya kazi na Fireland Shalom Kenya, Fireland Church International na Prophet Dr. Tito Lemo. This is Missionary Masaku. Niko Nanyuki, I'm in Nanyuki, in our town called Katheri. Na tunaendelea na kumuita Mungu, tunaendelea na kumshukuru Mungu. Na nimekuja kwako kusema kwamba mmekuwa mkiona campaigns watu zinaendelea, mara unaona kina anaitwaje nani, Babu Owino na kina Sifuna. Babu Owino nyota yake inang'aa na Sifuna. Sasa what is coming, Sifuna amekuwa sahii ametaharuki, Kenya imeenda na anaonekana kwamba mambo ya ODM imeisha. Niliwaambia kwamba ODM itaisha sababu mwenye ODM alienda mwenda zake, mwenda zake ODM ilienda na ikawa ndo hivyo. ODM ameenda na ikawa ni mwenda zake. Kwa hivyo people all over the world, my viewers all over the world, my partners, in the name of Jesus Christ. Hiyo namba tu inapita hapo ndio unaweza nipigia, unaandika message ile tatizo ulionao, then tutaomba. As we say Shalom Kenya, Shalom Uganda, Shalom Tanzania, Shalom Africa, Shalom East Africa, in the name of Jesus Christ. So kuna hii bahati ya nyota ya Babu Owino, ni mtu anafaa kuwa angeenda peke yake, lakini nao ameshikana na Sifuna, atakuwa anaenda akipotea na atakuja kupotea kabisa until wanapokuwa wanaendelea, because pia hiyo kiti ya Babu Owino, huyu mwenzake wao wanafanya kazi Sifuna, atakuwa anahitaji baadaye. Kwa hivyo be very, be very keen na uangalie what is happening, sababu Fireland hatuonagi mawenge, tunakuambia kitu ambayo inakuja, something that will happen. So wherever you are, just continue following. There are prophecies tunaitaga Fireland home of prophecies. Fireland home of prophecies, Rehoboth City here in Nanyuki, na partners wa Fireland na viewers, just wait and see, wait and see. Kuna hii prophecy pia itakuwa ina, utaangalia tu kuna yenye ambayo imekuja after hiyo ambayo nilisema kwamba tunatarajia kupata funeral, state funeral ya mama ambayo ni mama taifa, itakuwa inakuja. So tuendelee kufuatilia prophecy ambayo tunatoa, nitakuwa ninatoa hizo prophecy na zitakuwa zinatimia. Kwa hivyo tunaangalia muda na mambo itakaa vizuri. So thank you very much. Tuendelee na kuombea kina Sifuna na Babu Owino, alafu kuna prophecy ingine inakuja, nitakuwa nawatolea tu zinapoendelea. Mungu awabariki. God bless you in Jesus name. Ukipata kusupport hii huduma, just unaweza tuma kwa hiyo namba iko hapo, na Mungu akubariki. Tuko na wajane na mayatima ambao we are looking forward to support them. We will support this ministry. Mungu akubariki. Asanteni.